Karibu katika simulizi ya sauti iitwayo Thamani Yangu. Simulizi yetu inaanzia mwaka 2007 ambapo binti Zainabu alikuwa darasa la 7 na ilibakia miezi kama 8 tu hivi ili amalize shule. Hivyo likizo ilipofika aliamua kumtembelea mama yake, maana binti Zainabu yeye alilelewa na bibi yake tu kwa sababu mama yake alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine ambaye hakuwa ni baba yake. Hivyo mama yake alivyoolewa tu akamwacha nyumbani hapo kwa bibi yake. Na siku hiyo alijiandaa vizuri sana Zainabu na kukunja baadhi ya nguo zake huku kajawa na furaha sana. Kwa umri wake ulikuwa ni umri wa miaka 18, ambapo tayari alikuwa ni msichana ambaye kakamilika kabisa. Hivyo alijitambua. Kwa bibi yake ndo alikuwa mwongozo mkuu sana wa kumshauri mjukuu wake wa kwamba asijihusishe kabisa na mapenzi, maana bado ni mdogo sana. Hivyo ilimjenga sana Zainabu ambaye alijitunza na kuheshimu mawazo ya bibi yake. Bibi, acha sasa mimi nikamsalimia mama, maana ni zamani sana nilimuonaga, nimemkumbuka kweli yani. Aliongea Zainabu huku anatabasamu tu, huku uzuri wake wa asili unazidi kuonekana kabisa. Sawa mjukuu wangu, ila tu ujitahidi uwe makini sana, maana uzuri wako huo utakutana vishawishi vingi sana huko. Aliongea bibi yake huku akimsingiza kidogo kwa mguu. Usijali bibi yangu, ni kama nilivyokuahidi tu kwamba nitajitunza kabisa, wewe niamini tu mimi. Aliongea Zainabu ambaye alizoeana sana na bibi yake. Sawa, nikutakia safari njema mjukuu wangu. Rama mwanangu, hebu msindikize mjomba wako hapa, maana hapa katikati kuna kapoli na yeye ni mtoto wa kike, sio vizuri kutembea peke yake. Aliongea bibi yake Zainabu kwa kumwambia mwanae ambaye alikuwa ni wa mwisho kumsindikiza Zainabu ambaye ni mtoto wa dada yake. Sawa mama, mbona usijali, tutamfikisha mpaka kwa dada tu kisha alafu mimi nitarudi. Aliongea Rama ambaye alikuwa kashika baiskeli. Hapo Zainabu alipanda na safari ikaanza kutoka kwenye kijiji chao na kwenda kijiji cha pili ambako ndiko alikoolewa mama yake Zainabu. Katikati kulikuwa na pori kubwa sana, hivyo Rama alitembeza baskeli huku panga lake likiwa lipo kwenye bomba la chini kwa usalama zaidi. Safari ilizidi kuendelea hadi inatimia saa 6 mchana walifika kwenye kijicho, huku Rama kachoka sana, maana hakuzoea sana kuendesha safari ndefu kidogo. Basi walinyoosha moja kwa moja hadi kwa Zainabu ambapo ilikuwa ni kama bahati tu walimkuta nje akiwa anachambua mboga kwenye kimvuli. Alipowaona tu alitabasamu mama yule. Haya, karibuni sasa wageni wangu jamani. Aliongea mama Zainabu kwa akiwa anacheka. Asante mama, shikamoo. Alisalimia Zainabu. Marhaba mwanangu, kunda mkuru jamani. Aliongea mama Zainabu kizigua. Mama bwana, wakati mimi kuja huku ni kawaida tu, alijibu Zainabu, naye aliongea kizigua na furaha ikatawala mahala pale. Haya mdogo wangu, na wewe mzima? Aliongea mama Zainabu kwa anamwambia Rama. Mzima, shikamoo dada, alisalimia Rama. Marhaba. Haya, karibuni ndani jamani Aliongea mama Zainabu. Huko ndani joto, mimi nitakaa tu hapa hapa ila nikila tu nitarudi zangu nyumbani. Aliongea Rama ambaye alikaa kwenye kimvuli. Kwa nini usilale tu mdogo wangu, kesho ndo utaenda? Aliongea Zainabu au Fatma ukitaka kumuita jina lake. Hapana, siwezi nikalala maana mama kule nyumba nzima yuko peke yake, aliongea Rama. Sawa Zainabu mwanangu, embu kakamate jogoo kule bandani ili mjomba wako ale awai kurudi nyumbani Aliongea mama Zainabu. Baada ya wiki kupita, sasa Zainabu hakuwa ni mgeni tena, maana hadi mashosti aliwapata, huku vijana kila siku wakiwa nasumbua tu, ambapo kila mmoja alikuja na staili yake. Zainabu alijitahidi sana kuwakataa, ila naye alijikuta anampenda kijana mmoja ambaye alikuwa hapo kijijini na ndo DJ wa video. Kijana huyo aliitwa Mudi. Ni kijana mpole sana ambaye ndo alizama penzini na Zainabu, huku akijiachia na kuzani kwamba kamaliza shule, kumbe bado. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo penzi lao lilivyokuwa linakuwa sana, huku akipeana miadi mingi sana ya kuoana, kujenga familia yao. Siku hiyo Zainabu akiwa anafagia tu uwanjani kwao, mara ile alijisikia kichefuchefu cha ghafla sana. Hivyo ikambidi akimbilie nyuma ya nyumba akatapika. Kumbe mama yake naye hakuwa mbali, naye akamfuata kule kule na kumkuta anatapika. Basi akasubiri kwanza amalize, kisha ndo akamuuliza, vipi mwanangu, naona asubuhi asubuhi tu kuna matatizo au unaumwa? Aliuliza mama Zainabu, huku yeye kama mama alishahisi kitu. Hapana mama, naona itakuwa ni malaria tu na ndo imenikumba, maana kijijini hapa na kule kwa bibi tofauti sana, aliongea Zainabu. Oh sawa, basi malizia kufagia uende kwenye zahanati tukapime tujue ni ugonjwa gani huo, ugonjwa wa ghafla kiasi hicho, Aliongea mama yake Zainabu huku akiwa na guna tu. Basi alirudi kuendelea kufagia huku akijiwazia mwenyewe. Sasa kama mimba basi nimekwisha. Maana mama huyu kwa ukali wake, sijui kama hajanifukuza hapa yani. Alijiwazia Zainabu, ambapo alimaliza kufagia na kuchukua maji. Huko akaingia bafuni kuoga, akajiandaa vizuri, akapendeza. Hapo alianza kwenda zahanati mdogo mdogo huku akionekana mwenye hofu sana na mawazo mengi. Aliogopa kweli kweli. Aliogopa kwa sababu hapakuwa mbali sana, alifika na bahati ilikuwa kwake, maana hakukuta foreni, hivyo aliingia moja kwa moja ndani kuonana na dokta, ambapo alimkuta mama wa makamo ndo daktari. Shikamoo dokta, alisalimu Zainabu. Marhaba Zainabu, ujambo? Aliitikia dokta yule ambaye alikuwa ni jirani yao na ni rafiki sana wa Zainabu. Sijambo dokta, nimekuja kupima maana nimeona ghafla kichefuchefu na sijui itakuwa ni malaria. Aliongea Zainabu kwa upole sana. Usijali, weka hapo tu, mimi nitakuchukua vipimo vyote na tutajua hapa hapa. Aliongea dokta na kuanza sasa kumchukua vipimo Zainabu ambaye alitulia kimya tu anasikilizia itakuwaje. Subiri kidogo niende kwenye chumba hicho hapo nakuja sasa hivi. Aliongea dokta yule na Zainabu aliitikia kwa kichwa huku dokta akiondoka akabaki peke yake tu anashangaa shangaa. Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani Yangu. Mtunzi akiwa ni Mniga Mputa. Ndio yule mtunzi aliyetunga simulizi nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Hatima, inayopatikana pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kwa kuwa nayo imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mniga Mputa unampata kupitia 0678 926 045. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Lakini simulizi unaipata pia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, huko inapatikana mpaka mwisho kabisa. Naam, tunaianza sehemu ya kwanza ya simulizi Thamani Yangu kwa staili hiyo. Dokta akaondoka akabaki peke yake tu. Zainabu anashangaa huku mawazo mengi kichwani mwake. Mara dokta alirudi huku akiachia tabasamu usoni mwake, hatari kweli kweli. Hongera sana Zainabu, naona sasa hivi unakimbilia kuitwa mama. Aliongea dokta na kumfanya Zainabu atoe macho kama mjusi kabla na mlango. Sijakula dokta, hapo una maana gani labda? Aliuliza Zainabu kwa taharuki kweli kweli. Vipimo vinaonyesha kwamba ni mjamzito, una mimba ya wiki moja sasa. Aliongea dokta huku akitabasamu na kumtizama Zainabu ambaye mchozi ulianza kumtoka. Nitaenda kumwambia ati mamangu hadi anielewe mimi jamani. Aliongea Zainabu kwa kilia na kumfanya dokta yule ashangae kidogo. Kwani Zainabu mwanangu hujafurahia kupata mimba? Maana wenzako wanalia usiku na mchana wakiomba kupata japo hata dalili tu ya kuwa na mimba. Leo hii wewe umepata halafu unalia. Kwani kuna tatizo? Aliuliza dokta, ambapo alimshauri kidogo. Ndiyo, tatizo lipo, maana mama ni mkali sana. Yaani hapa nitaenda kumpaje majibu haya? Na akanikubalia mimi. Hapa nahisi tu lazima tutanifukuza yani. Aliongeza Zainabu huku akiwa analia. Usijali, wewe rudi nyumbani. Na mimi nitakuja kuongea na mamako kwa sababu ni best yangu na naamini kabisa atanielewa. Wewe sasa hivi rudi nyumbani wala usiwe na hofu. Aliongea dokta na kumpa moyo kidogo Zainabu ambaye alijifuta na kuanza kurudi nyumbani huku bado moyoni mwake ana hofu sana. Alitembea taratibu sana hadi anafika nyumbani huku kichwani akiwa anapanga majibu ya kumpa mama yake. Alipofika nyumbani ambapo alimkuta mama yake kwenye kimvuli katulia kimya. Haya, vipi mwenzangu, naona unakuja taratibu vile kama gari imekata springi, kuna nini? Aliuliza mama yake, na hapo ndipo alipoanza kutetemeka. Hapana mama, natembea taratibu huku nakagua vizuri kijiji chetu hiki, alijibu Zainabu. Sawa, niambie majibu yanasemaje huko? Una ukimwi au kaswende? Aliuliza mama yake na kufanya Zainabu ainame chini kidogo kwa kujipanga namna ya kumpa jibu. Hapana mama, nimepima na kujulikana kwamba nani. Aliongea Zainabu na kutulia kimya tena. Nani ndo ugonjwa gani huo? Au ndo mpya kabisa umekuja sasa hivi ambao mimi siujui? Aliuliza tena mama Zainabu. Sio mpya mama, si nanili mama. Aliongea Zainabu huku anashindwa kutaja kwa kuogopa kufukuzwa. We mtoto, usinione mimi kama bibi yako hapa wa kunitania. Hebu nipe karatasi. Nipe karatasi za zahanati kwanza. Naona unataka kunichanganya mimi hapa. Aliongea mama Zainabu na kuchukua kisha akaanza kusoma ile karatasi yenye majibu ambayo ilionyesha kwamba mwanae ana mimba. Hapo alitabasamu ndani kwa ndani kisha akamwangalia mwanae kwa sura ya kauzu sana.
Kumbe mtoto tayari umeanza mambo ya kikubwa Hadi unanogewa na kupata ujauzito, si ndio? Asa leo utaniambia mjinga wewe. Shule yenyewe hujamaliza alafu unaanza mambo ya wakubwa. Aliongea mamake Zainabu huku yupo kauzu kweli kweli. Nisamee mama yangu, ni bahati mbaya tu, nisamee mama, eh? Aliongea Zainabu ambaye alikuwa tayari kapiga magoti chini huku analia. Nikusamee ni mjinga kabisa wewe. Yaani unaniaibisha hapa mtaani, watu watanionaje mimi eh? Lazima ukatoe hiyo mimba, siwezi nikakubali kuaibika mimi. Aliongea mama Zainabu kwa ukali kweli kweli. Ati nini? Hapana mama. Kama utaniua niue tu, ila mimba sitoi. Kama kwako utanifukuza sawa tu, taondoka, ila mimba sitoi kabisa. Aliongea Zainabu huku akinyanyuka kabisa, hata hamu ya kuomba msamaha iliisha kabisa. Oh, unajiona sasa umekuwa, si ndio eh? Na ndio maana unanibishia mimi hadi mimi mama yako. Nilokuzaa kabisa tumboni mwangu miezi 9 nimekubeba wewe na kukuzaa kwa uchungu, leo ndio malipo yake, si ndio? Aliuliza mama yake Zainabu kwa ukali kweli kweli. Hapana mama, sio malipo yake, ila siwezi nikatoa mtoto wangu na nikamtupe wakati sijui kesho yangu. Eh? Kama nitapata tena mimba, maana kizazi cha sasa hivi kinasumbua hivyo. Siwezi. No, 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 no. Mama, we hata usemaje siwezi, utanisamee tu mama yangu. Kama nitakuwa nimekuvunjia heshima hapo, utanisamee. Aliongea Zainabu na kumfanya mama yake acheke sana hadi machozi yalimtoka. Hakika najivunia kuwa na binti kama wewe, mwenye msimamo na mambo yako. Kwanza aliokupa mambo yako kweli ni mwanaume, maana itawezekana alipitia changamoto nyingi sana mwanangu. Mimi nilitaka nikupime tu kwanza, wewe unaweza kulea hata mwanaume akikukataa kwamba mimba sio yake. Na nimeamini kwamba unaweza tena sana tu. Hakika nakupa hongera sana kwa sababu mama yako nipo hai. Tahakikisha kwamba unajifungua salama na kumlea mwanao vyema kabisa. Aliongea Zainabu maneno ya busara sana na kumjenga mwanae hadi Zainabu alishangaa kabisa. Ha, ndio wewe mama yangu au naota tu mimi nipo usingizini nini? Alijiuliza Zainabu huku akiwa anafikicha macho yake. Hapana mwanangu, hauoti wala nini. Ni kweli kabisa. Kwanza ingia ndani kule bandani kwenye kuku, chagua jogoo umpendaye na mpelekee ustazi amchinje uje kula nyama tu mwanangu, maana nafurahi sana kwa sababu nitaitwa bibi. Aliongea mamake Zainabu kwa akimfanya mwanae ajawe na furaha sana, huku yeye akijisemea moyoni, ndio mwanangu huyu, hata kama nikisema nikatae na kumfukuza, nani atakuwa mjinga kama sio mimi? Kwa maana ni mtoto wangu, kwanza watu watanicheka mimi. Na nimeamini maneno ya wahenga kwamba maji yanafuata korongo na sio maji yapandishe mlima. Huwa ni ngumu sana. Na leo nimeamini sasa. Yaani mimi nilitumuliwa na kumzaa yeye, na leo katumuliwa anamzaa mwanae. Alijiwazia Zainabu na kutabasamu mwenyewe, kisha akaingia ndani na kuendelea na shughuli za kupika. Baada ya siku mbili kupita, leo mama Zainabu alikuwa akiongea na kijana ambaye aliitwa Rashid. Sasa mwanangu, naomba unitie rafiki yako Mudi, nina shida naye. Aliongea mama Zainabu huku akiwa anamtizama Rashid. Okay sawa, hakuna shida mama, ngoja nikamuite. Aliongea Rashid. Sawa, mwambie kwamba tuna shida naye haraka sana yani, aje sasa hivi. Aliongea mama Zainabu huku anachana na kijana Rashid ambaye alienda kumuita Mudi, ambapo alikuwa chumbani kwake huku wanaongea na Zainabu ambaye alikuwa ni mpole sana. Usijali mpenzi wangu, mimi nimekubali hiyo mimba. Ni yangu na nitajitahidi sana kuitunza, wala usiwe na hofu tu. Aliongea Mudi huku akiwa anamtazama mpenzi wake Zainabu. Asante sana na nafurahi kusikia hivyo, maana nilijua kwamba utanikataa, maana vijana nyinyi hamtabiri kabisa. Mkimtumia tu msichana basi thamani kwako anakuwa hana tena. Aliongea Zainabu huku akiachia tabasamu pana kweli kweli. Ni kweli wengi wao, ila mimi nilikupenda sana na nitaendelea kupenda tu hadi mwisho wa maisha yangu. Sitakuja kukuumiza, kwanza nataka tufunge ndoa kabisa. Aliongea Mudi na kumfanya Zainabu azidi kufurahi sana. Wakiwa wanaendelea kuongea, mara mlango ukagongwa. Ingia ndani, mlango uko wazi tu. Aliongea Mudi huku akiwa anatazama mlangoni ambapo ulifunguliwa na akaingia Rashid ambaye alipomwona Zainabu akatabasamu. Niambie sasa Rashid, kuna jipya? Aliuliza Mudi. Ya. Haliwezi kukosa. Sasa hivi nimetoka nyumbani kwa kina Zainabu. Mzee baba unaitwa huko. Aliongea Rashid huku akiwa anacheka. Ao, basi hakuna shida, ngoja nivae shati hapa twende sasa hivi, maana muda unakwenda kweli. Na leo saa 10 jioni hivi natakiwa niingie kazini kutangaza, unajua eh? Aliongea Mudi ambaye alisimama na kuvaa shati kisha akamgeukia Zainabu. Ngoja mimi niende kwenu, kama unabaki humu sawa tu. Ila ukitoka kufulia pale meza tutafunga mlango wangu na funguo iweke hapo juu ya mlango, nitaiona tu. Aliongea Mudi ambapo alimpiga busu mpenzi wake Zainabu huku yeye na Rashid wakitoka mdogo mdogo akaanza kwenda kwa kina Zainabu. Huku akipiga story mbili tatu hadi walipofika na kumkuta mamake Zainabu katulia nje pale.
Karibuni jamani, aliongea Mama Zainabu huku akinyanyuka. Asante mama, shikamoo, alisalimia Mudi kwa upole kweli kweli. Marhaba mwanangu. Karibuni ndani sasa Aliongea Mama Zainabu na wakaingia ndani huku akimkuta baba yake wa kufikia wa Zainabu ambaye alikuwa katulia tu ndani kimya. Shikamoo mzee wangu, alisalimia Mudi. Marhaba kijana, hebu kaa tu hapo Aliongea mzee yule na Mudi alikaa hapo na ndipo maongezi yalipoanza. Asa kijana, tumekuita hapa kwa sababu umempa ujauzito mtoto wetu Zainabu na kibaya zaidi ni kwamba shule hakumaliza. Alibakiza miezi tu. Aliongea mzee yule huku anamtizama Mudi ambaye alinamia chini huku kichwani akiwa anawaza. Da, kweli nimeingia chuo cha kike hapa isee. Maana nikikubali tu hapa naenda jela tena miaka 30. Nikikataa nitamuumiza sana Zainabu ambapo mimi ndo ambaye nilimrubuni hadi akakubali. Sasa nitafanyaje mimi hapa? Aliwaza Mudi kabla hajamjibu mzee yule. Ni kweli mimi nimempa hiyo mimba hapa wazee wangu. Itanibidi tu tuongee na walimu huko alikokuwa anasoma ili tumalize tu kimya kimya. Aliongea kwa kujiamini sana Mudi na kumfanya rafiki yake Rashid amshangae sana, maana alijua kabisa labda atakataa. Kwanza kijana, hadi hapo tu nakupa pongezi, maana hujakataa kwa kuogopa kufungwa, ila umekubali na kutoa wazo kabisa. Basi hakuna shida, mambo yatakwisha tu, hata si wenyewe tutakuwa tuko upande wako. Aliongea mzee yule na kutabasamu. Asante sana mzee wangu, aliongea Mudi. Hakuna shida, sili kuitia ile jambo tu na hakuna jingine. Unaweza tu kwenda ili ukaendelee na kazi. Aliongea mzee yule huku Mudi akinyanyuka na kumpa mkono, kisha wakatoka zao nje na rafiki yake. Safari ikaanza, huku njiani Rashid akaanza kumuuliza, we Mudi, unajiamini nini? Je, unasikia kabisa mtu mwanafunzi kabisa unakubali kirahisi namna ile? Au unatamani kwenda kula ugali wa bure kule, si ndio? Aliuliza Rashid huku akiwa anamtizama rafiki yake. Hapana, sio kwamba napenda kufungwa jela, hapana. Ila kwanza nitakataje mtoto wakati najua kabisa kwamba ni wa kwangu? Wewe ni kwamba angekuja kunilani baadaye kwa kumkataa? Kwanza kingine nampenda sana Zainabu. Sawa eh? Aliongea Mudi huku akiwa anazidi kumshangaza sana rafiki yake. Hapana Mudi, unawaka gani kama ni yako? Wakati wanawake hawaaminiki kabisa. Unaweza kushangaa kule alikuwa na wapenzi zaidi ya watano. Ila akakuona kwa muonekano wake ndio boya boya, ndio maana akaamua kukutaja wewe. Aliongea Rashid na kumfanya Mudi asimame huku sura yake ikionekana amechukizwa sana maneno ya rafiki yake. Sasa naona unavuka mipaka jamaa wangu. Nimekwambia mimba ni yangu kutokana na siku ambayo tulifanya mapenzi. Aliniambia kabisa kwamba anaogopa kushika mimba, ila mimi ndo nilimng'ang'ania tu kwamba tufanye. Au unataka nikutajie hadi siku? Aliongea kwa hasira sana Mudi. Nilijua tu tayari wewe umeshapewa limbwata mbona. Na utakoma, yani utaendeshwa kama gari bovu. Aliongea Rashid na kuanza kucheka sana. Unajua jamangu Rashid, mimi ni mtu mzima tena mwenye akili sana. Mwenye akili kushinda wewe, kwa sababu nilikuona mara nyingi sana ukimfukuzia Zainabu na alikuwa anakutolea nje. Ulitaka hata kumuonga pesa nyingi ila alikukataa. Sasa umeona umemkosa ndo unaanza vijimneno vyako vya kunichimba mimi hapa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja tu. Tulia kwenye ndoa yako na mke wako bana. Maana tambua kwamba una mtoto mmoja. Hivyo sio vizuri kwa yaya. Aliongea Mudi kwa urefu zaidi na kumshangaza Rashid ambaye alitulia kimya hadi anafika getoni kwa Mudi. Rashid akaamua kuaga. Sasa Mudi, tutaonana baadaye siku kwenye video. Mimi ngoja kwanza niwahi nyumbani. Aliongea Rashid. Poa. Ila zingatia nilichokuambia. Kuwa mwaminifu katika ndoa yako. Maana huwezi kushindana na mwanamke, atakuumiza sana. Aliongea Mudi na Rashid hakujibu kitu zaidi ya kuendelea na safari yake. Mudi aliingia ndani na kuvaa jacket kabisa. Akatoka moja kwa moja na alianza kwenda kwenye kazi yake ya DJ huku akiwa na furaha tu, maana alitoa kinyongo chake alichokuwa nacho moyoni kwa Rashid rafiki yake. Rafiki yake wa muda mrefu tangia amekuja katika kijiji akiwa anatokea huko kwa Mwanza. Baada ya miezi mitano kupita, sasa mimba ya Zainabu ilikuwa ni kubwa tu sana na kila mmoja alikuwa anaiona. Ilibaki miezi michache sana ajifungue. Hapo ndipo kimbembe kilianza baada ya mjomba wake Rama alikuja kutokana na sekeseke la shuleni. Kwa hiyo mdogo wangu Rama, mama kamatwa huko nyumbani? Aliuliza mama yake na Zainabu kwa upole sana. Ndio dada, ilibidi nikamate mimi, ila wakaniache kwa kuniambia kwamba nije huku kumchukua mwanafunzi ili tu bora akafanya hata mtihani kuliko kutokwenda kabisa na wenyewe wanaogopa kufukuzwa kazi. Alisema Rama naye kwa sauti ya upole sana. Mwanangu Zainabu, unasikia huko kulivyokuwa? Aliuliza mama yake. Ndio mama, nimesikia sana tu na mimi nimeamua kwenda tu nikafanye mtihani huku nikiandika madudu ili hata nisipasi. Aliongeza Zainabu kwa kujiamini sana. Sawa, ila sasa mimba hiyo imekuwa ni kubwa sana, huoni kwamba watakusema sana wanafunzi wenzako huko shuleni? Aliongea mama yake Zainabu. Hapana mama, wananitambua kama mimi ni kivuruge. Sasa mtu aniletee ujinga nisipomshushua mimi na vibao juu.
Aliongeza Zainabu kwa kujiamini sana. Basi sawa, jiandae sasa hivi muondoke na mjomba wako eh? Aliongea Zainabu huku akinyanyuka, na Zainabu naye alinyanyuka na kwenda kujiandaa haraka haraka kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana. Alijiandaa vizuri kisha alitoka na kushika kibegi chake cha nguo kidogo tu, akapanda kwenye basikeli. Hapo safari ikaanza, huku njiani stori mbalimbali walikuwa wanapiga. Maana Zainabu na Rama lika moja, ingawa Rama alitangulia kumaliza shule hadi inafika saa 1 usiku ndo alikuwa anafika kijijini kwa bibi yake na Zainabu na kunyoosha hadi nyumbani, ambapo walimkuta Bi Zainabu anaandaa mambo ya kula huku yuko peke yake anaimbaimba tu nyimbo za Kizigua. Okay, karibuni wanangu jamani, mbona usiku tena? Aliuliza bibi yake Zainabu kwa kicheka. Tumekuja kwa sababu nilijua kwamba leo unalala ofisini, aliongea Zainabu kwa utani huku akiwa anacheka. We unafikiri mimi mchezo mpaka nilale kituoni mimi? Nimetikisa kibiriti kidogo tu, mbona nyama imelainika? Aliongea Bi Zainabu huku akiwa anacheka. Kweli we noma. Maana sikutegemea kabisa yani, ila vipi mgambo hawaja kupiga hata mtama kidogo? Aliuliza Zainabu huku akiwa anacheka. Subutu yao waweze wapi kwa mfano? Maana mimi mume wangu alikuwa ni mheshimiwa zamani huko. Ndio maana wanatetemeka bana. Aliongea Bi Zainabu huku akiendelea kupiga chakula. Ni kweli mwenzangu, nitaka kushangaa kwanza. Yaani mzee kama wewe ulale kweli huko? Aliongea Zainabu. Ila vipi mwenzangu? Naona tu umenenepa tumbo bila shida. Inaonekana kama maisha yamekubali sana huko eh. Aliongea kwa utani Bibi Zainabu na kufanya hata Rama naye acheke. Ah, bibi bana, mwenzako anakaribia kuitwa mama hapa. Wewe ukiitwa kitukuu sijui? Aliongea Zainabu. Ah, hakuna shida, ila nikwambie kitu mjukuu wangu, aliuliza bibi yake. Ya, niambie bibi, aliitikia Zainabu. Kuzaa sio kazi mjukuu wangu. Kazi ni kulea mwana mbona. Aliongea bibi yake huku akiwa anamtizama. Ah, sijakuelewa bibi. Hapo na maana gani wakati kwenye kumlea hata ugali na chumvi tu tutakula? Hadi atakuwa kuliko kujifungua ndo kuna uchungu, aliongea Zainabu huku akikodoa macho kwa bibi yake. Uchungu kujifungua tu maisha na utakuwa na maumivu ya kawaida tu, ila sio kumlea mwana. Maana ukikosea tu kumlea utakuwa unajuta kila siku kwa nini mlea vile. Hebu mtazame mjomba wako Rama jinsi alivyo hapo. Kila kitu nimwambiacho hakuwahi kabisa kunibishia. Kwa nini? Aliuliza Bi Zainabu. Si kwa sababu ni mamake ndio maana habishi, alijibu Zainabu. Hapana mjukuu wangu, kwa kuwa nimemlea kuanzia mtoto kwa mali ya kunisikiliza mimi mama yake na sio kunipuzia. Hebu mtizame yule John pale alivyokuwa, halafu nipe jibu. Aliongea bibi yake Zainabu kwa sauti yenye upole kweli kweli. Hapo kweli bibi, maana John hana hata heshima na mama yake, yani kila siku anamuibia mabata na kuku anaenda kuuza na kunywa pombe tu. Akirudi kalewa anampiga mama yake. Hapo nimekuelewa bibi, aliongea Zainabu. Asa ndio ujue kwamba pale mama yake na John anajuta kila siku kwamba kwa nini mtu wangu kawa hivi, wakati ndo kamtengeneza mwenyewe kwa vile. Hivyo hata wewe ukijifungua mlee mwanao vyema kabisa ili baadaye usije kujutia, aliongea bibi yake. Baada ya usiku huo kupita, asubuhi yake kama kawaida Zainabu aliamka na mimba yake kubwa tu, akavaa nguo vizuri kabisa aende shuleni kufanya mtihani kwa sababu tumbo lake lilikuwa ni kubwa, hivyo ikambidi tu avae nguo za nyumbani tu. Hapo akaanza safari mdogo mdogo hadi shuleni, ambapo alikutana na wanafunzi wenzake huko mabesti zake wakimsogelea na kuanza kuongea. Haya mwenzetu, vipi tena, naona umejazia hatari yani, aliongea rafiki yake aitwaye Selina. Kawaida mbona, nataka niitwe mama, sio kwamba nimejazia, aliongea Zainabu. Hapo wakagongeana mikono na kucheka. Ila mwenzangu, mbona umewahi sana, kwa nini? Aliuliza Selina. Ah, ni bahati mbaya tu, maana mahaba alizidi na kujikuta na sahau kama kuna shule, aliongea Zainabu huku akiwa na tabasamu. Du, kweli huyo kiboko, maana akakunogesha hadi ulisahau yani, aliongea Selina. Na kabla Zainabu hajamjibu Selina, mara alitokea mkuu wa shule. Wote walimsalimia kwa heshima kweli kweli. Shikamoo mwalimu, walisalimu. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Thamani Yangu. Thamani ya nani anayezungumziwa mara hapa? Na ilikuwaje mara baada ya mkuu wa shule kumuona Zainabu akiwa na tumbo kubwa? Je, ni kweli atamruhusu kufanya mtihani akiwa na tumbo lake? Na kama atamruhusu, basi mambo yalikuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani Yangu. Mimi Director ON, mtunzi ni Mniga Mputa. Imeandaliwa na kuleta kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Lakini yote sasa hivi inapatikana ndani ya SMix App mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili.